Gilly Bonny Online TV.
Nimesema, nimetangulia kusema hapa kwamba tunadai kanuni na sheria za tume za uchaguzi zikae sawa sawa, ziruhusu demokrasia na mwisho wa siku kuwa na amendment ya kikatiba iweze kuendana na misingi ya vyama vingi. Katiba tuliyokuwa nayo haiendani na misingi ya vyama vingi, ni katiba ile ile ina misingi ya chama kimoja, ya chama kushika hatamu ya mwaka 77. Sasa kukiwa sheria hizi zikibadilishwa kama tunavyodai, kama tunavyopambania, zikakaa sawa sawa sheria ya uchaguzi, na kwamba umeuliza vizuri kwamba adui yetu sisi vyama vyote hivi ni CCM, ndio aliongoza nchi tangia wakati huo mpaka leo hii. Maana yake ni kwamba sheria zikirekebishwa ni rahisi sana vyama vya upinzani kuungana, lakini mkiungana bila kitu kinaitwa memorandum of understanding, hakuna makubaliano yale ya kisheria ambayo yako binded na sheria, maana yake inakuwa nothing, kwamba mmoja anakuwa loser, mwingine anakuwa winner. Kwa hiyo tunataka serikali ifanye kila iwezavyo hizi sheria ambazo tumezipeleka, na wadau wamezungumza sana hizi sheria ambazo zimepelekwa kwa rais hivi sasa. Sasa sheria ya uchaguzi asifanye haraka kuisaini, mambo kadhaa yaweze kubadilika, kwa sababu ile sio msahafu. Yaani kupeleka kwa rais document iliyoandikwa tuna bunge na nini, that is not masafu, sio msahafu wa Mwenyezi Mungu kwamba huwezi kubadilisha na nini. Inaweza ikarudishwa wakafanya marekebisho tena, tukawa na sheria nzuri ambayo inaendana na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, vyama viruhusiwe kisheria na kikanuni na kitaratibu kuungana, na sheria ya uchaguzi iwe open, iwe wazi, isiwe sheria ambayo inaongozwa na serikali ama rais aliyopo madarakani. Kwa sababu ukiwa na sheria ya aina hiyo, maanake yeye anatetea chama chake, anatetea ugali wake, kwa hiyo anataka watu wake ndio waweze kushinda. Kwa hiyo sheria tuliyokuwa nayo hairuhusu kuwa na tume huru ya uchaguzi, hairuhusu vyama kuungana. Maana mkiungana mtalazimika mgombea A ahame chama aende chama kingine, maana chama anachoondoka kinakufa huko. Kwa hiyo sisi tunahitaji sana muungano, na hasa sisi chama cha wananchi CUF, lakini tupo kwenye mapambano ya hizi sheria zikae sawa sawa, lakini muungano ambao vyovyote itakavyokuwa tunaweza tukaufanya, basi lazima uwe na memorandum of understanding. Lazima tuwe na makubaliano ya kisheria kwamba tunaungana, tunaingia kwenye kinyang'anyiro. Chama A kwa mfano hakitasimamisha mgombea huyu, chama hiki kitasimama. Yes. Baada ya hapo manufaa yake yatakuwaje? Yao ya kisheria. Ikifikia hapo sisi tutaweza kuungana na chama kingine chochote. Na bahati nzuri makamu mwenyekiti wa chama mimi ninayezungumza ndiyo muunganishi wa mambo ya nje na vyama vingine kwa mujibu wa katiba yetu ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo tuko tayari sisi kuungana, lakini kuwe na makubaliano ya kisheria. Lakini kubwa zaidi tunataka sheria hizi, sababu hii nchi sio ya chama kimoja, ni nchi ya vyama vingi. Tunataka sheria zibadilike, mama asikilize haya tunayozungumza, sababu ni mawazo ya Watanzania waliokuwa wengi, sio mawazo ya chama kimoja.
Sawa, mimi nataka niongezee kidogo hapa. Kwa miaka 3 naiona mbeleni, na tumedai sana ishu ya katiba mpya, na sisi mwenyewe walitangaza kwamba wazi kwamba mchakato wa katiba mpya uanze, lakini rais akasimama akasema kwamba miaka 3, kwa maana kwamba kutoa elimu. Unadhani kuna uwezekano mkubwa wa miaka 3 inayokuja kuweza kupatikana katiba mpya au miaka 4 inayokuja mbeleni?
Katiba mpya mwaka 2014 iliingia kwenye mchakato na ilipelekwa bungeni, na ile inaitwa katiba ya Warioba ikapatikana, ule mswada ule ukapatikana, lakini wale CCM wakaleta ya kwao bungeni, wapinzani wakaamua kwa kuwa nyie mnasema nyie ni wengi, basi endeleeni na huo mchakato, ule mchakato ukashindikana. Sasa katiba mpya itapatikana kukiwa na haya ninayozungumza kwamba utashi wa kisiasa. Rais kwa kuwa amerithi regime, amerithi serikali ambayo haikuwa ya kwake. Serikali maana yake ni wale wanaoongoza, kwa wale wasiofahamu ni wale wanaoongoza nchi ndio inaitwa serikali, ambao wanateuliwa na rais. Kwa kuwa amewarithi wale, maana yake wana mind zile zile, wanamshauri yale ambayo walikuwa wanazungumza na mtangulizi wake. Kwa kweli itachukua muda, kwa sababu tumeshauri vitu vingi. Rais akatoa kauli kwamba ameunda kamati ya kuangalia mchakato na ratiba, namna gani tunaweza tukafikia kupata katiba ambayo inaakisi mfumo wa vyama vingi. Rais alishaunda hilo na nini, lakini wale wanaotekeleza hawataki. Ndio wanamshauri bwana, muanze mchakato wa kuzungumza. Tuzungumze kwa miaka mitatu na nini. Miaka mitatu tunazungumza nini? Wakati katiba, mfumo wa katiba Tanzania tayari, katiba mpya kwa ile katiba Jaji Warioba ilishapatikana, ilibaki tu kupitishwa ndani ya bunge ikawa katiba, kwa sababu mchakato mzima ulizunguka kwa wananchi kule na nini. Kwa hiyo kopi tayari tunayo ambayo ilikuwa ni matakwa ya wananchi. Jaji Warioba, yani yeye sio chama binafsi kwamba amejitengenezea ile, ilikuwa bahati mzuri mimi wakati ule tume ya Jaji Warioba inazunguka 2014 10 ngapi ile, mimi nilikuwa mkuu wa shule moja huko Lindi Mchinga sekondari huko. Walitufika mpaka shuleni kule sisi, huko ndani kabisa huko. Wanauliza mawazo yenu vipi? Tukatoa mawazo yetu sisi. Maana yeye ni mawazo ya wananchi. Lakini mafedha mengi ya wananchi wa Tanzania yametumika kutengeneza ile katiba. Mabilioni ya fedha yametumika. Leo unakuja unaitupa. Sasa mimi nasema kwamba hatuna tatizo la mawazo ya wananchi, tayari yameshapatikana. Mawazo ya wananchi tayari yameshapatikana. Tume ya Jaji Warioba, katiba ya Jaji Warioba ndio ilikuwa katiba ya wananchi wa Tanzania. Ni kuchukuliwa tunakwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo sio lazima mweke mchakato mrefu tena, mwanze upya tena. Miaka mitatu ya mazungumzo, baada ya miaka mitatu si muweke nini, muweke nini. Huko ni kuchelewesha tu katiba ambayo tayari ipo mezani. Mimi nasema katiba ya wananchi tayari iko mezani. Katiba Jaji Warioba ilikuwa ni mawazo ya wananchi, sio mawazo ya chama. Na wala Warioba hakuwa mpinzani. Warioba ni CCM. Warioba ni waziri mkuu wa CCM. Warioba ni mbobezi wa CCM. Yeye alikuwa kiongozi tu, lakini akaichukua mawazo ya wananchi wa Tanzania mzima, Tanganyika na Zanzibar, tukapata mfano bora kabisa wa katiba. Ilibaki kupitishwa tu bungeni, lakini CCM hawakutaka. Sasa hatuna shida ya katiba mpaka turefushe mchakato tena mrefu. Mama 4Rs anazozungumza tunaomba azifanyie serious na ziwe ni kweli 4R za uhalisia. Atakumbukwa sana kwa kuhuisha tena misingi ya kidemokrasia Tanzania, kama atatusaidia kupata katiba iliyokuwa nzuri, katiba ambayo inayoakisi mifumo ya kidemokrasia Tanzania, ambayo ni katiba waliotengeneza wenyewe Chama cha Mapinduzi, katiba ya Jaji Warioba. Sasa mimi nasema kwamba CCM imefika wakati wajitafakari. Wajitafakari kwamba kama kweli wanapaswa kuendelea kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tuna rasilimali hizi zimejaa. Na sisi kama CUF tunaamini kwenye sera ya utajirisho wa kila Mtanzania kupitia gesi, rasilimali gesi, wa Tanzania wote wataondokana na umaskini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.